بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع آداب الطريق، adabu ambazo watakikana jipambe nazo Muislamu katika njia, katika vile vikao wanavyokaa na kadhalika, akiwa ni mpita njia. Na tulifikia الأدب الرابع والخامس، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، kuamrisha mema na kukataza maovu. قال قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Nyinyi ndiyo mmekuwa umma bora kuliko umma zote zilizodhihirishiwa watu, kwa kuwa mnaamrisha mema na mnakataza maovu na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ule ubora wa huu umma umepatikana kwa jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu, ndio huu umma ukawa ni umma bora kabisa kuliko umma wote mwingine. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، yoyote kati yenu nyinyi atakayeuona munkar basi na auondoe au badilishe ule munkar kwa kutumia mkono wake. Na hii ni ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa sulta, bimaana una uongozi, waweza kutumia nguvu kuondoa ule munkar, au katika mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia waweza kutumia mkono wako kama ndani ya nyumba yako kuamrisha watoto wako na kuwakataza. Ukauona munkar ndani ya nyumba yako ukautoa. Lakini nje mara nyingi ule munkar mtu hawezi kutumia nguvu kuuondoa ikiwa hana uongozi. Kwa hapa wanaokusudiwa zaidi ni wale ambao wana sulta, na wale pia wasiokuwa na uongozi, lakini kwa mipaka ya vile wanavyoweza. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, na bila shaka kwa sharti isiwe ni sababu ya kuleta munkar mkubwa zaidi. Ikiwa hawezi kutumia mkono, basi atumie ulimi, bimaana au kataze ule munkar kwa maneno, kwa kumkataza ule anayefanya ule munkar. Pale panapostahiki kutumika maneno laini akatumia maneno laini, na pale ambapo astahiki atumie maneno makali akatumia maneno makali. Kwa hivyo yeye ndiye anayejua maslaha zaidi katika kukataza ule munkar kwa kutumia ulimi. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, na ikiwa hawezi, bimaana ameshindwa pia kutumia ulimi wake kwa sababu ya udhaifu wa iman, au kwa sababu yoyote nyingine ambayo imempelekea yeye kuwa asiweze kuondoa ule munkar, la kwa kutumia mkono, la kwa kutumia ulimi, basi achukie kwa moyo wake. Na kuchukia kwa moyo ni pia pale mahali panapofanywa ule munkar ukapagura na kuondoka. Usikae katika sehemu ambayo ina nini, ina munkar, onyesha kuwa wachukia kile kitu. Wadhālika adhafu al-iman. Na hili la tatu hili la kuuchukia munkar kwa moyo ndiyo imani iliyo dhaifu kabisa. Bimaana baada ya hapa sasa hakuna tena, sababu kile kilichoko ndani ya moyo hakuna anayejua, ni baina yako wewe na Allah. Sasa ikiwa pia ndani ya moyo huna kuuchukia ule munkar, hapa hakuna imani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaysa waraa dhalika mithqal dharra min iman. Ama baada ya hapa sasa tuhana imani, waliyadhu billah, takuwa ule udhaifu umepita mipaka. Na hapa napenda kutoa mfano wa kosa ambalo baadhi yetu twalifanya. Mtu aweza kuona munkar mahali fulani, na pale yuko mtu fulani ambaye wastahili auondoe munkar, lakini pengine hakuweza kuuondoa ule munkar, la kwa mkono wake, la kwa ulimi wake. Basi kuwa na husnu dhanni kuwa yule bwana amechukia ikiwa ameondoka katika sehemu ile ya munkar, hakuhudhuria katika ile sehemu ya munkar, alipoona ule munkar akaondoka. Kuwa na husnu dhanni kuwa pengine yule amechukia kwa moyo wake akaondoka, hakukaa naye. Tatizo laja pale unapouona ule munkar ukawa huwezi kuukataza, la kwa mkono wako, la kwa ulimi wako, kisha ukakaa pale pale kwenye ule munkar. Hapo usitarajie watu wakaona husnu dhanni na wewe, kwa sababu anayechukia ule munkar hawezi kuvumilia kukaa pale akauangalia ule munkar wafanya wakati waweza kuondoka katika ile sehemu. Usikae mahali kwa pigwa mziki kisha sema mimi nachukia lakini niko pale pale. Ondoka hapo mahali, ondoka. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده، Mtume صلى الله عليه وسلم sema na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar, lazima mutaamrishana mema na kukatazana maovu, au sivyo, au la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu, msipofanya hivyo basi imekaribia Allah kuwateremshia adhabu kutoka kwake. Thumma tad'unahu, kisha mtamuomba ili awaondolee lile janga lililowapata. Fala yustajabu lakum, hamtaitikiwa maombi yenu. Rawahu Tirmidhi. Na hii ni kuonyesha hatari ya watu kuacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Leo twaishi katika asri ya watu wengi wanaopenda kujipendekeza, bimaana waweza kuwa wafanywa ule munkar, lakini roho yake baridi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu aona akiukataza ule munkar fulani na fulani na fulani atamkosa, watamkasirikia. Kwa hivyo yuona afadhali aunyamazie ule munkar, wayumashihim, aende na wao vile wanavyotaka, ili mradi yeye asikose watu, haswa katika hali hii tunaoishi nayo ambao watu hupenda sana kuutafuta umaarufu kupitia mitandao ya kijamii. Kama mtu atafuta followers, aona akisema ukweli wale watu watamuondokea, kwa kamuona aogopa kuusema ukweli, au angalau kule kunyamaza basi mbora ni afadhali. Bali akautetea ule munkar. Sababu ni kuwa watu fulani watakasirika, watachukia, na hii ni hatari kubwa sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, takuja kubebwa na mjanga, kisha mtakuja kumuomba Allah musiitikiwe maombi yenu. Na katika munkar mkubwa kabisa ambao atakikana Muislamu asimame sana kuukemea ni munkar wa shirk na kufur. Hakuna mkubwa zaidi huo. Na katika wema mkubwa kabisa ambao atakikana Muislamu awe atauamrisha na kuwalingania watu ni wema wa tauhid. Hakuna wema mkubwa zaidi kama kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kisha mengine yafuata. Asadisu, al-adabu as-sadis, husnul kalam. Adabu ya sita katika mikao kwenye mabarabara au njia, kutumia maneno mazuri. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi aseme maneno mazuri ya kheri au anyamaze. Sio lazima kila saa uwe mdomo wako wasema. Ikiwa huna la kusema la kheri, basi funga mdomo wako, tulia, kwa sababu ikiwa si kheri utaangukia kwenye shari. Kwa nyamaza kimya. Faliyaqul khairan au liyasmut. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi na amkirimu jirani yake, amfanyie wema jirani yake. Na haya tushazungumza huko nyuma. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, muttafaqun alayhi. Na anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi na amkirimu mgeni wake. Na jambo la kumkirimu mgeni pia tushalieleza huko nyuma. Mahallu shahid hapa, faliyaqul khairan au liyasmut. Sisi tuangalie mikao yetu. Je, ni mikao ambayo kweli watu wazungumza kheri, au kama hana kheri ya kusema akanyamaza? Ama ni mikao ambayo ndani yake imejaa matusi na kusengenya na umbea na maneno yasiyokuwa sawa? Ikiwa katika hizo maskani mnazokaa maneno kama hayo, basi itakuwa ni haramu kukaa katika sehemu kama hizo. Ama ikiwa ni sehemu ambazo huzungumzwa kheri, basi waingia katika faliyaqul khairan. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. رواه البخاري. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, man yadhman li ma baina lihiyaihi, واللحيين huma al'azmani fi janibi al-fam. Hii mifupa miwili katika ubavu wa mdomo, jaw ina mifupa miwili, sio hii hapa. Kinachokusudiwa ni al-lisan. Ni nani anayenipa dhamana ya kuuchunga ulimi wake, kilichoko baina mifupa miwili hii, yani ulimi. Wama baina rijlaihi, na kilichoko baina ya miguu yake miwili, bimaana tupu yake, akaichunga tupu yake kutokamana na haramu. Adhman lahu aljanna, mimi nampa dhamana kuwa ataingia peponi. Kwa sababu ukiangalia makini, madhambi mengi wanaoyachuma wanadamu yatokamana na hivi vitu viwili. Imma ni shahwa ya kusema, ama ni shahwa ile nyingine ambayo watu huingia katika fawahish. Kuna watu wastarehe kwa kuwasema wengine, bimaana hawezi kukaa yeye mpaka amseme mtu. Wako watu wana hiyo, hana raha yeye mpaka amseme mtu. Hata akikosa mahali pa kusema pia atasema peke yake, ili mradi aseme tu. Kuna watu wengine bana, kuna watu wengine bana, atasema peke yake. Ikiwa atakosa mtu wa kusema naye, yuradhi aseme peke yake.
Hana raha, yeye raha yake ni apate watu pale aanze kusema wengine. Sawa, kwa watu wa namna hiyo. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tuchunge jambo hilo, ule ulimi ule uzuie, ufunge, na kadhalika uzuie shahwa yako kutokamana na kuipeleka kwenye haramu. Ukifanya hivyo basi dhamana chukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pepo, uingie peponi. والحديث رواه البخاري. السابع من الآداب إرشاد السبيل، kuwaongoza watu njia. Mumekaa pale njiani ama wewe wapita njia ukamkuta mtu hajui njia, bwana mahali fulani ni wapi? Wewe upajue, ni ukienda hivi basi ni pale utafika pale. Kwa hiyo ukamuongoza ile njia. Hii ni katika adabu nzuri ya njiani, ni adabu atakana Muislamu ajipambe nayo, awe atawaelekeza watu njia. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل سلامة عليه صدقة كل يوم، kila kiungo cha mwanadamu ni juu yake kutolewa sadaka kila siku. Na sadaka inayokusudiwa hapa ni sadaka ambayo ni mustahab, yapendekezwa ala wajhi istihbab, kwa mtu ajitolee sadaka kila kiungo katika mwili wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa akili ya mtu akisikia sadaka kitu cha kwanza afikiria nini? Afikiria senti. Mara nyingi binadamu kwa hivyo akiambiwa sadaka aona pesa hapo sasa takana. Toa la, akatuonyesha njia nyingi za kutoa sadaka ambazo hazihitaji pesa, na hizo njia ni nyingi sana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza akasema, yu'inu ar-rajula fi dabbatihi, amsaidie mtu katika mnyama wake, yuhamiluhu alaiha, imma yule bwana ataka kupanda juu ya yule mnyama hawezi, akamsaidia kupanda ili awe juu ya yule mnyama, akamzuilia yule mnyama wake. Au yarfa'u alaiha mata'ahu, au akamsaidia kunyanyua mzigo juu ya yule mnyama. Sadaqa, hiyo yahesabika ni sadaka. Bimaana kumsaidia mwenzako anayehitaji msaada ni sadaka. Walkalimatu tayyibatu, na neno zuri, ukamwambia mwenzako maneno mazuri pia ni sadaka. Kwa angalia yale maneno unaoambia ndugu zako. Kuna neno waweza kumwambia mtu neno tu, ukamtia mtu furaha katika moyo wake siku nzima akawa yeye atabasamu tu kwa lile neno ulilomwambia. Pata tabu bwana, akaenda kanunua kanzu nzuri, ukamwona mashallah hiyo kanzu imekukaa vizuri, basi siku nzima yatembea, jamaa nkubali, ana raha, anaambiwa neno tu zuri hivi kidogo, wewe unaona kitu kidogo eh? Lakini subhanallah, lile neno lako likawa na athari ya kumfurahisha ndugu yako. Na wengine wana maneno mabaya, do, aweza kukwambia neno tu asubuhi akasema inna lillahi wa inna, nakutania nini na huyu mtu, anipa neno limenichoma katika moyo wangu siku nzima sina raha. Wako pia hao, hao pia wako. Kuna watu kazi hivi kila mmoja. Lakini sasa wewe kumbuka, wal kalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri bana ni sadaka. Basi mgumu senti hutoi, pia neno huwezi kutoa bana, zuri tu, maneno mazuri tu ya kushinda pia sadaka hiyo. Sasa ikiwa wewe washindwa na sadaka ya maneno mazuri, utatoa senti wewe? Hapo hakuna salama, huwezi kutoa. Wa kullu khatwatin yamshiha ila salati sadaqa, kila hatua unaokanyaga uenda kuswali, watoka nyumbani uenda zako msikitini, sadaka, wapata thawabu kila hatua moja. Na ndio ilikuwa baadhi ya salaf wakipunguza zile hatua zao ili ziwe nyingi, yani bimaana badala ya kukanyaga mbali akanyaga karibu ili ziwe zile hatua zake ziwe zihesabike nyingi, apate thawabu zaidi. Walikuwa wakifanya hivyo.
Wapata sadaqa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahallu shahid, akasema wadallu tariqi sadaqa, kumuongoza mtu njiani pia sadaka. Bwana mahali fulani njia yake ni vipi? Bwana tafuta mtu mwingine basi, sisumbwane. Nenda hivi alafu kikona hivi ushafika. Alhamdulillah, upata thawabu. Lakini usiwe kama watu wa mji fulani. Usiulize njia huko Nairobi. Kina Nairobi usiulize njia, nakwambia kabisa. Wajua wenyewe. Sasa ndio vipi bwana? Utaelekezwa mahali, ukija ukitoka hivi vibaka wamejaa pale wakungoja. Waambiwa kata hivi, kisha unapigaga hivi, kisha utakuta watu wamekaanga hapo, ndio waja kukaangwa hapo. Ukiambiwa watu wamekaanga hapo ujue ndio waenda kukaangwa. Kisha apiga simu, oye Joe, nimekuletea customer huko. Nawaambia kweli watu wafanywe hivyo. Kuna siku moja kuna bwana mmoja, lakini na yeye nyang'au, kumbe ashajua kule mtindo kule nkupotezana hivi. Aambiwa penda hivi utakuta kidaraja pale, panda pale, kumbe pale kuna vibaka. Akatoa kisu. Nyang'au ule jamaa akatoa kisu, kumbe ana kisu pia. Akabeba mzigo wake kwa mbeba kisu. Kweli wakatokea wale vibaka. Watu wako mbali wasikia nini? Dungwa visu. Yani wale vibaka wakageuka wateja. Dungwa kisu wewe, sio hata kumwibia. Dunga visu sawa sawa. Sasa si ndo enda hivyo? Maskini bwana. Kuna sahibi yangu mmoja maskini kule yatembea, kumbe anaonekana akiingia benki anatoa pesa. Yule ndani kule benki amwambia ampige jamaa anatoa 30,000 Yuaja huyo. Asema nikitoka mmezungukwa na kama watu 10 hivi. Na alikuwa maskini ya mnono mnono hivi. Ambiwa toa. Asema sina. Wewe tuchezee, toa. Basi wakamshika kwa nguvu, wakamwambia wewe mbebe 30,000 wewe utakutupa. Sasa yashangaa hao jamaa wanjuaje? Hakuna mtu mwingine wajue isipokuwa pale benki niko kwenda kutoa pesa. Akangolewa zile pesa zake, basi sitosha. Kisha mmoja akatoa kisu akamwambia na hii hapa hii kwa sababu umetudanganya. Washaiba pesa. Kwa sababu umetudanganya, wakamkata. Mpaka leo maskini ana alama wamemchanja hivi. Kwa nini wachanjwa? Kwa sababu untudanganya, ukutuambia kama una pesa. Tumpata tabu mpaka kuzitoa hizo pesa mzenu. Kisha watu wapita pale, kipumpum leo mpatikana kipumpum. Watu wa kawaida raia wapita, wamwona yuibiwa, sema kipumpum maskini. Kipumpum leo kimepatikana jamaa, huku wapita wao. Yani wachangia katika ule uovu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tuishi kwenye neema sisi Mombasa. Hebu jaribu pita pita majengo, jifanyeni tokeni huko kisha mje majengo pale. Mkusanyike kama watu 10 mchana kisha muibie mtu. Mtasikia fimbo kwenye miongo yenu nyinyi mpaka mtajue hiki nini. Niwaambia kule makosa, lakini ndio inafanyika. Ukisikia mwizi majengo pale, salamu alaikum. Kama ni wewe pole. Kuna mtu hata hajui mwizi ni nani. Akisikia mwizi yeye yuaja na tairi tu. Yuko huko huko mbele yuaja tu yeye. Akifika yuavika tu yeye. Mwingine sijui mafuta hata ashatoa wapi, basi maskini pole marehemu, ndio inavyokwenda. Wewe ushawahi kuona wafa hivi waangalia, hii jamaa ndo nenda hivi, ndo wenda hivi. Mpaka wafilia mbali. Hizo shughuli za Mombasa huko. Tena majengo pale. Hakuna zile zamani. Sijui labda siku hizi mtu aweza kuangalia, lakini sidhani. Pigwa pale. Kwa hivyo mtu akikuuliza njia, mpeleke sawa sawa njia. Hii si tabia nzuri, ni uovu. Umwelekeza mtu katika sehemu ende akamalizwe bwana, haifai. Allahu musta'an. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من منح منيحة لبن، من منح أي أعطى، mwenye kutoa Manihata labanin, manihata labanin yani naqatan au shatan tudirru labanan, awe atampa jirani yake mbuzi ama ngamia ambaye ana maziwa, kwa hivyo afaidike naye yule jirani. Thumma yarudduha ila sahibiha baada dhalika, kisha amrejeshee mwenyewe. Kwa hakumpa kabisa, ampa atumie yale maziwa kisha amrejeshee. Hii pia ihesabika katika nini? Sadaqa. Man manaha manihata labanin au wariqin ay qardhin min fidda, au akatoa deni. Wariq ni fidda, na hii asimamia fidda na kitu chochote kingine, mtu akampa mwenzake deni la pesa kwa mfano, yahesabika ni sadaqa. Au hada zuqaqan ay arshada ad-dal au al-a'ma ila at-tariq, au akamuongoza aliyepotea ambaye hajui njia. Au hada zuqaqan, akamuongoza. Au kipofu, ukamwona mtu kipofu atakuvuka barabara, ukamshika mkono ukamvukisha barabara. Umemwona kipofu atakupelekwa mahali fulani, wamuona yuenda kuanguka kwenye shimo, ukamshika mkono ukamwelekeza sawa sawa. Hii yote isabika ni sadaqa. Kana lahu mithla itqi raqaba, ajiri yake sadaka hii ni kama kuachilia mtumwa huru. Fadhila yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama kuachilia mtumwa huru. Al-adabu athamin tashmitu al-atis. Adabu ya nane, tashmitu al-atis, kule kumwambia anayechemua baada ya kusema alhamdulillah yarhamukallah. Hii ndio tashmit al-atis. عن أبي موسى رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا عطس أحدكم فحمد الله فشمتوه. Anapochemua mmoja wenu akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, basi fashammituhu, na nyinyi mwambieni yarhamukallah. Fa in lam yahmadillah fala tushammituhu, rawahu Muslim. Ikiwa hata mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, basi na wewe pia nyamaza. Amechemua, wamsubiri kimya, na wewe kaa kimya. Ah, mbona bwana hukuniambia rahamukallah? Sikukusikia ukisema alhamdulillah. Basi akisema alhamdulillah mwambie rahamukallah, hakusema wachana naye. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال عطس عند النبي صلى الله عليه وسلم رجلان، Kuna mabwana wawili walichemua mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashammata ahadahuma wa lam yushammit al-akhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mmoja wao yarhamukallah, yule mwingine alipochemua akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila mmoja atamani kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala alladhi lam yushammithu, yule ambaye hakutikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atasa fulanun fashammattahu wa atastu ana falam tushammitni ya Rasulullah, fulani amechemua ukamfanyia tashu, ukamwambia arhamukallah, mimi nimechemua kuniambia kitu. Qala inna hadha hamida Allah wa innaka lam tahmadillah, rawahu Muslim. Amwambia huyu amemhimidi Allah, ama wewe hukumhimidi Allah. Kwa mnapokaa katika mkao, mmoja wenu akachemua akasema alhamdulillah, ni juu yenu kufanya nini? Kumwambia yarhamukallah. Tashmit al-atis. Hii ni katika adabu ya njia au ya vikao watu wanavokaa njiani. Al-adabu at-tasi', adabu ya tisa. Najaribu kusonga kwa sababu jana tumekosa darsa, angalau tusukume hivi. Adabu ya tisa, ighathatul malhuf, kumsaidia aliyedhulumiwa au aliyepatwa na majanga akawa amehuzunika. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال على كل مسلم صدقة.
Ay matlubun min kulli muslimin an yuaddiyahu istihbaban, kama tulivyoeleza, kila muislamu atakikana atoe sadaqa kila siku, lakini kwa njia ya kupendekezwa, sio wajibu. Qila araaita in lam ajid ya Rasulullah, ikiwa sikupata cha kutoa sadaka. Qala ya'tamilu biyadayhi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaqu, afanye kazi kwa mkono wake ili ajifai nafsi yake na kilichozidi atoe sadaka. Qala qila araaita in lam yastati', ikiwa hawezi kufanya kazi. Qala yu'inu dhal hajati almalhuf, amsaidie yule mhitaji. Almalhuf ay mtu amedhulumiwa au aliye na majanga, amsaidie. Qala qila lahu araaita in lam yastati', qala ya'muru bil ma'ruf au al khairi, ikiwa hawezi hivyo basi aamrishe jema au aamrishe khairi. Qala araaita in lam yaf'al, qala yumsiku 'ani sharri fa innaha sadaqatun, rawahu Muslim. Ajizuie asiwafikishie watu shari yake, hiyo yatosheleza kuwa ni sadaqa. Kule kujizuia shari yako usifikishe kwa mwenzako, tayari ile ni sadaka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Mwenye kumwepesishia, bimaana hakumuondolea, lakini amempa nafasi ya kuvuta pumzi katika janga lililompata Muislamu, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwepesishia pia janga katika majanga ya siku ya Kiyama. ومن يسر على معسر في الدنيا يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Na mwenye kumfanyia wepesi aliye na uzito hapa duniani, Allah atamfanyia wepesi mambo yake duniani na akhira. Kwa mfano, wamdai mtu, lakini wamuona yule mtu ana uzito katika kulipa, hawezi kwa sasa, ukampa muda zaidi. Fa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ukampa nafasi mpaka atakapopata wepesi, waingia katika haya maneno, na wewe Allah atakufanyia mambo yako sahali, sababu ile ana uzito hapa duniani na kesho akhira. Waman satara musliman au waman satara ala muslimin fi dunya satara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Na mwenye kustiri aibu ya ndugu yake Muislamu hapa duniani, kuna jambo ameliona la aibu kwa ndugu yake Muislamu ambalo hapendi watu walijue, basi Allah huyo anayemstiri ndugu yake atamsitiri hapa duniani na kesho akhira. Si waona aibu kwa mwenzako anza kuitangaza, makosa. Na hapa haingii. Kuna watu waitumia hadithi katika kuwarudi watu wa bid'a, wakirudiwa ndugu watu watakana wastiriane, Waswahili huku kwetu wao walivyokuwa wasema mbele za watu wale ahlul bid'a, wasema mbele za watu kama ni haki wanaozungumza. Sasa washapoteza watu, aje mtu wa sunna asema no, hili jambo no, hapa hatukubali hapa, la, huyu amekhalifu kauli ya Allah kadha, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha. Wakuta wale wafuasi sasa wale mutaatifina ambao ndio wengi wengi katika Waislamu leo ni watu wanaobebwa na hisia, si elimu. Wabebwa na hisia, ni mtu yumpenda basi, haifai jamaa. Waislamu kustiriana, waelewa maana ya kustiriana nini? Yeye amelifanyia hili jambo mbele za watu, akalizungumza lile jambo la uovu mbele za watu kana kwamba ndiyo dini. Astiriwe vipi sasa na yeye waamini kuwa sawa, na pale umma ushapotezwa? Hapa ni wajibu kulibainisha. Sasa hii stara vipi? Kwa mfano, mtu amepata mtihani wa dhambi fulani, avuta sigara, lakini lile jambo yeye hapendi, basi ni mtihani, basi huwa yuwajificha mahali hivi peke yake, akavuta ile sigara yake, mara ukaja ukamshtukia, ai do do, aniona bwana. Umeona? Sasa hii ni aibu, mtu hapendi kuonekana, anjificha yeye, sio? Mstiri ndugu yako, mpe nasaha kwa siri, usimfedheheshe mbele za watu. Makosa makubwa sana sana kumfedhehesha ndugu yako mbele za watu, au ukamwona katika hali yoyote ile.
Mstiri. Na wewe Allah atakustiri hapa duniani na kesho akhira. Sasa kuna mwingine sasa avuta sigara mbele za watu nje ya msikiti. Nje ya msikiti. Sasa wewe hata ukimwambia wewe bwana waacha kuvuta sigara, kuna mstiri ndugu yako, mstiri yeye mwenyewe hajajistiri, afanye mbele za watu. Au ankaa barabarani maskani, watu wapita wakienda hivi wakienda hivi, apiga gati tu, anketi pale la marungi. Kama kuna wengine siku hizi watu wa ajabu sana, kutoka yaje ya marungi yaitwa sijui mongokaa sijui mongo nini, a'udhu billah. Asubuhi bwana, juzi kuna mmoja mmepishana naye asubuhi, tutoka darasani pale Masjid Aisha, kona tu hivi, jamaa nketi barabarani ala yale madude, yani utasema asubuhi ndio breakfast hiyo, jamaa apiga gati. Basi gati gani? Lile la maboksini, lile la vijijani vile. Nasikia hata walaji marungi wataki kuambia hivyo. Walaji marungi wakisikia watu wa mogokaa, yule wala marungi, ule aitwa mogokaa, wewe si marungi. Yani pia watu wa marungi wauogopa. Na rahisi, sijui kwa nini vitu vya hatari hatari vauzwa rahisi. Na kitu gani cha wapelekea wao kwenda kula? Allahu a'lam, hadana Allahu wa iyahum. Mtu yenda kula kitu ambacho chamletea madhara. Sasa ushakula mbele za watu vile, kila anayepita njiani barabarani akuona wewe wala, kisha akija kwambia bwana wewe ile madude wala bwana wewe yatakuja kukuumiza wewe bwana, stiri bwana, stiri, si ungejistiri wewe mwanzo. Kila mtu yajua mtaani, kuna stara gani hapa? Stara ni pale mtu amefanya lile jambo kwa kujificha, ikatokea sudfa wewe ukamuona, basi juu yako fanya nini? Kumstiri ndugu yako. Man satara musliman, hapa sasa ndo mstiri. Ama mtu wa bid'a tu wazungumza, kuna jamaa alikuwa ashambulia masalafi, ashambulia kweli kweli, alivyoanza kufanywa rudud watu wake, mstiri bwana, mstiri. Oh, kumbe alikuwa yajua ni aibu ile yofanya. Mbona basi alikuwa akisema msikitini kwenye khutba ya Ijumaa, akizungumza mbele za watu? Alizungumza kwa sababu alikuwa yuona si aibu mbele za watu. Hapa hakuna mansatara musliman, haingii hadithi hapo. Hapa kuna kuwarudi watu wa bid'a, sayaqulu sufahau minan nas, hapo ndio ingia hiyo. Hii ni tambihi. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, na maadamu mja yuko katika kumsaidia ndugu yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala abshir, pia atamsaidia mja yule. Waljazau min jinsi al-amal, wewe wasaidia wenzako na Allah atakusaidia. Wa qawluhu al-malhuf yarhamka Allah, al-madhlum au al-mahzun al-makrub. Al-malhuf ingia ndani aliyedhulumiwa au aliye na huzuni, aliyepatwa na majanga. Nimejaribu sana lakini sikuweza, kwa nataka kumaliza nayo safha inayofuata, lakini wakati umesonga sana. Insha Allah taala, ikiwa Allah atajalia kikao kingine, pengine siku ya Jumamosi insha Allah, tutajaribu kusonga mbele biidhnillah taala, wa illa takuwa tumesonga alhamdulillah, la bas. Tafadhal. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.